Ni kweli nimepokea simu kutoka kwa ndugu zake wa karibu sana ambao walikuwa wanatoka sasa hospitali na walikuwa wakielekea nyumbani Makongo Juu ambako marehemu alikuwa anakaa. Kwa hiyo wameniambia hivyo na kunithibitishia hivyo, lakini sasa kutokana na hali ilivyo na walikuwa katika hali ya huzuni na wakiwa wakilia, kwa hiyo nimeshindwa kupata kiundani kabisa kwamba labda alilazwa toka lini na nini na nini kilichokuwa kinamsibu, kwa sababu mara mwisho nimetoka kuongea naye juzi tu na alikuwa she seemed okay, alikuwa anaonekana yuko fine. Kwa hiyo sasa hivi mimi mwenyewe niko njiani ninaelekea huko nyumbani kwao, labda naweza nikapata taarifa zaidi, lakini so far hali iliyokufikia na mimi nimeipata hivyo hivyo kwamba Agnes hatunaye tena. Kwa sasa sitakuwa sehemu nzuri ya kuweza kusema lolote, na nafikiri labda ndugu labda na upande wa familia ndio itakuwa kwenye sehemu sahihi kusema lolote juu ya taarifa kamili ya kifo chake. Lakini kwa sasa na mimi habari niliyoipata ni hivyo tu kwamba Agnes hatunaye tena na alikuwa amelazwa hapo kwa Mangoma hapo hospitali hapo Mwenge. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nilikuwa nimekipata na mimi. Kwa hiyo niko njiani kuelekea huko nyumbani kwake, nitakapokaa nitakutana na ndugu zake labda nitajua zaidi, na wao watakuwa kwenye position ya kuweza kusema lolote.